Tunaangalia vipaji hapo, waga tunapata vipaji hasa kwa hususan kwenye muziki wa dansi, na kikubwa zaidi kama leo mimi nimekuja na nitaingia hii season ya 11, nataka niangalie uwezo kama kutakuwa na wapiga magita au wapiga keyboard, kwa sababu hizi nafasi sio watu wengi ambao wanajitolea wanaingia kwenye Bongo Star Search katika kuimba na kupiga gita au kutumia ala kama keyboard. Kwa hiyo utakuta wapiga keyboard ni wachache sana hapa nchini au wapiga magita ni wachache sana. Kwa hiyo kilichonifanya nije niangalie hapo toka siku ya mwanzo ya leo ambayo ya uzinduzi, nataka niangalie kama watatokea watu ambao wanapiga ala. Kwa upande wa uimbaji tuliweza kumpata Haji Ramadhani ambaye yeye yuko Twanga Pepeta mpaka sasa hivi, tulimpata kupitia BSS na ni mwimbaji mzuri na anafanya vizuri. Kwa hiyo nini baada ya BSS? Lazima wadau kama sisi wa burudani tuje kuangalia kwamba baada ya BSS, kwa sababu yeye BSS wanawatoa, wanawatafuta, wanawavuta. Sasa wanapowaleta wakimaliza kazi BSS, ili wasihengi, wasiwe hawana shughuli ya kufanya. Kwa hiyo hiyo ndio njia pekee ambayo sisi tunakuja kama wadau tuangalie hawa BSS wametuletea nani. Tutakawaona wazuri na sisi tunawachukua, wanaendeleza maisha yao kama kawaida kupatia kwa ajili ya kujipatia ajira.
Okay. Msimu wa 10 nini kilikufurahisha? At least hata vitatu ambavyo vilikupa furaha mwaka jana msimu wa 10 Bongo Star Search.
Ni vingi tu vilinifurahisha vingi, lakini kwa upande wa kwangu mimi najizungumzia mimi, sikuweza kumpata mtu kwa upande wa mziki wa dansi. Kwa hiyo wengi walikuwa katika mambo ya Bongo Flava au na taarabu. Kwa hiyo sikuweza kuchukua mtu BSS mwaka jana.
Mwaka jana pia kulikuwa na changamoto nyingi, mambo ya BASATA na nini. Wewe kama mama unazungumziaje haya?
Hizo ni changamoto za kawaida kwenye kazi. Kwenye kazi yoyote lazima kutakuwa na changamoto. Hakuna kazi ambayo inakuwa ni rahisi. Kila kazi yoyote ile ina changamoto. Kwa hizi changamoto wanakabiliana nazo, wamezitatua, tunaendelea mbele.
Okay. Kuna vijana wenda wamekata tamaa, huenda watakuwa na moyo mgumu kujitokeza kwenye Bongo Star Search mwaka msimu wa 11, unawaambia nini?
Hapana, hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu unapokuja BSS ni kama vile mtu anapoingia darasa la kwanza. Unaanza, unapoingia darasa la kwanza uahidiwi kwamba darasa la kwanza mimi nitapata kazi, nitalipwa mshahara. Kwa hiyo wewe unatakiwa utoke ili uonekane, na tunasema hakuna sanaa yoyote lazima ionekane. Sasa wewe usije kwa matumaini kwamba mimi naingia BSS nipate milioni 50, nipate milioni 60, nipate milioni 10. Ingia BSS ili mradi kipaji chako kiweze kuonekana, watu wengine wakuone. Usiingie BSS kwa ajili wewe unataka pesa. Mimi ndio muone wangu.
Okay, majaji hawajatangazwa bado. Una maoni gani kwa Madam Rita pamoja na majaji ambao watakuja kushiriki Bongo Star Search msimu wa 11?
Hiyo sasa atakuwa naingilia management ya BSS.
Ushauri kama mama.
Watafute tu majaji ambao wanajua hii fani, watafute majaji ambao wanajua kabisa mziki. Kwa mtazamo wangu, wao wana taaluma ile ya mziki, au angalau wana upeo. Usimchukue jaji ambaye ni Miss Tanzania akaja kujaji mziki. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo chagua majaji wanaotokana na mziki, aidha Bongo Flava au wapigaji ala au mziki wa dansi au nini. Atafute majaji ambao wanatokana na mziki wenyewe.
Okay. Asha Baraka akijua nafasi ya kuwa judge, utaipokea nafasi hiyo, fursa hiyo?
Of course nitapokea. Kwa nini nisipokee? Kwa sababu na mimi ndio nitapata urahisi kabisa wa kuona msanii gani namtaka kwa ukaribu.
Utakuwa unajivutia upande wako.
Najivutia upande wangu, si fursa. Kwa nini nisijiweke nyuma? Kila kitu lazima ujivutie mtu kwa upande wako. Kwa hiyo mimi nikichagua naangalia nani nitamwangalia kwa karibu nani ambaye anafaa katika muziki wa dansi.
Kitu cha mwisho hivi, Hamisi BSS ukuona kwamba anakufaa?
Inategemea, unajua kila mtu ana kwenye ofisi yake anaangalia ubora gani, nini afanye, nani achukuliwe au nini. Ndio maana anasema watu wengi kwenye BSS wanakimbiliaga kwenye Bongo Flava. Sisi tulimpata Haji Ramadhani, tulikuwa na bahati, yeye alikuwa katika nyimbo zake alipiga nyingi, alikuwa yeye ameenda kwenye dansi zaidi. Kwa hiyo mimi natafuta mtu ambaye anaenda kwenye dansi zaidi, kwa sababu mimi sifanyi Bongo Flava, ila ni shabiki wa Bongo Flava, ila sifanyi Bongo Flava.